Post elections violence. Hebu let's listen to this woman. Usikie vile walipitia.
Nilikuwa na Sharon Chepkurui na Miriam Chemtai na nilikuwa na mimba mwezi 8 na nusu wakati nilikuwa nachomwa. Wale watu waliingia ndani ya nyumba tukiwa na mzee Wesley Cheruiyot, baba ya watoto. Walinipata kama ninawasha jiko ya makaa, kulikuwa na githeri na nilikuwa nachonga viazi na nilikuwa na mimba mwezi 8 na nusu. Walipoingia ya kwanza nikamuuliza, unataka kibarua? Akasema hapana, kibarua ni nataka tuwaue. Nikamwambia tukutuue. Kwa nini? Akasema ni juu ya kura. Kura imefanya nini? Hapana, usiongeleshe sisi. Wakaanza saa hiyo wakaanza kunikata vidole vyangu viwili na mkono ya mbele, na wakatoa githeri chini na wakanishikilia hiyo jiko ya makaa namna hii, nikisikia na macho na nikisikia na masikio yangu yote kila pahali. Wakaanza kunikatakata wakinichoma choma kisu na mtoto alikuwa ndani. So saa hiyo mwingine akaanzia mzee kukata vidole vyake akiweka kwa meza, wakisipanga, wakimwambia hesabu kura mzee ni ngapi. Mzee akaanza kuhesabu kura mpaka akamtolea masikio, wanaweka chini wakisema hesabu kura, wakatoa ya miguu hesabu kura, mpaka akamtoa sehemu zake za siri wakaweka kwa meza. Mzee akaanguka chini.
We, I've come across this video na nikasema we, unajua hakuna kitu mbaya kama hii. Like I know there are those people ambao walikuwa traumatized, that is the post elections 2007 2008. And I remember I made also another video concerning hizi post elections violence. Hebu imagine mtu mko na yeye hapo akifanyiwa vitu kama hizo. Can you tell me the pain with this woman? Because I know there are those people wenye waliona watu wao wakiuliwa live live. Like mtu ameingia nyumbani, the story of this woman is that kuna jamaa walikuwa wanapika tu vizuri, and I remember very well ilikuwa elections between Raila and Mwai Kibaki. And of course I remember wakati elections tu iliannouncewa Kibaki amewin hivi, because I know the combinations, Raila and Ruto was in the same opposition, so they were hivi. And the moment waliannouncewa two elections, boom, amepita Kibaki, then immediately kalishika tu hapo hapo. Vita ilikuwa tu mbaya sana, vita ilikuwa mbaya sana. I have a story of one mzee, my neighbor, my real neighbor, alichinjwa kama kuku, like kama hey, you know, but let's forget about that. Let's listen this story because this story is very touching. I come across na nikasema kuna watu walikapitia. Unajua hakuna kitu mbaya kama mtu anakuua polepole. Ulisikia mtu anaambiwa anakatwa vidole, ba mzee alikuwa anakatwa vidole moja moja. You can see even from her left hand, eh? Right hand, sorry. Already ishakatakatwa vidole. The pain that she had to go through post-elections violence. Wengi hata walipotea, watoto wao walienda, wengine hata hawajaipatikana. There even somebody who don't know his dad, her mom, his children or her children walienda wapi. And many people, so many thousands of people wakaachwa homeless. That's why unaona kuna so many IDPs all around. I understand hakuna nchi hainanga watu wanapigana, but this is not supposed to be. This is not the way inafaa kukua, because even you find that even the government haikufikia watu kama hawa icompensate. Unaweza kuta hata mtu kama huyu, eh? After even giving all these stories, serikali haikumfikia na ikamcompensate, because ulisikia vile mzee wake walifanywa. You know, hiyo ni unyama. Like okay, I know that kuna wengi walifanywa. If somebody, kila mtu akiamua kunarrate hapa, anaweza peana story kulingana na vile wao walipitishiwa. I know there are those waliguzwa kabisa and they even walifanyiwa mambo mabaya hata kuliko huyu mama, lakini let's look this story. Even though tunajuaga when the government decided to disagreement, hata tuliona juzi wakati wa Gen Z wakitokea, of course kulitokea vita, Because there's disagreements between the governments. Yeah? There's also disagreements. Na unakutaka, of course, watu ndio wanaumia. Nyasi ndizo huwa zinaumia. Yeah? I know you have a story to tell. I know you know what you come across. Wale, especially kama ulitoka Rift Valley. Ulitoka hizo area za Uasin Gishu, Rift Valley, hizo highlands, Nilotes, hizo area vizuri kabisa. I know you have a testimony of this. Even some of those areas ukienda saa hizi, they are just bare lands. Hazina maboma, watu ni kama walipotea kabisa. Okay, wakaacha tu mashamba. Kuna wale walirudi, but wengi wakaacha mashamba wakahamia another areas. But that's so bad. You can imagine the pain this woman passed that day. Eh? Kukatakatwa vidole ukiambiwa hesabu kura kwa meza. Mzee anakatwa nini hapo, mama akiona shwari. You can imagine the pain that man goes through or went through. That's why we say when it comes to elections, history ya mtu wetu, it will just destroy. We know that most of around 40 to 50, 50, 40 percentage ya watu wengi walikuwa affected during this post-elections violence, because ili extend sana kidogo, ili extend almost a year before hiyo vita ikuje kuisha. And so many people lose lives, so many people lose properties. Wengine hata walirudi nyuma kabisa. I have my friends who know alilose focus kutoka hiyo siku, because yeye alikuwa amesanya vitu zake vizuri, wale walikuwa wamepanga hata maploti wamenunua na wakaziacha, because so many people were, they left their properties na wakaanza tena kuanza. Unakuta tu bado kuna mtu bado hajaishika bado laini, because ni kama mahali alikuwa ameshikilia ili sabaratika. I know you have a testimony to tell. I know maybe in one way or the other, if you are affected, lazima uko na ka story to explain. Me, I know because at that point niliona watu waliathirika sana. Na remember hiyo area yetu nakumbuka iliathirika sana. So many people walipigwa sana. Wengi walichomewa manyumba na even hizo areas ziko tu bare lands. People never came back to those areas again. But sasa nimejaribu kujiweka kwa kiatu ya huyu mama. Eh? Even though najua kuna watu walipoteza watoto wao hapo, hata wengine hawajaionekana, because wakati unasikia mtu amechomwa kwa nyumba ama amepotelea mahali we hujui, hakuna kitu mbaya kama hii. Wakati umekaa kwa nyumba hivi na familia yako mnakula supper, halafu kitu itokelezee hapo, you are separate within no minutes. Haujui mama ameenda wapi, haujui mzee ameenda wapi, haujui mtoto amepotelea wapi. And within a span of 10 to 30 minutes hakuna mtu anajua mwingine mahali yako. Do you know that thing is something inaweza kuaffect kwa mindset yako sana. Another thing, wakati huyu mama anafanyiwa vitu kama hizi live live, yeye akiona, do you think it's a picture yenye inaweza kuwa healed very easily? I know there are so many things. I know watu wanakapitianga, and I'm very sorry for her, by the way. I'm very, very sorry for her, and I can feel the pain as she tried to explain. It's very disturbing story. Kama umemaliza hii video yote, then you are strong enough. You are strong enough. And sorry, mom, and what do you think? May God give us grace, because 2027, we don't want to hear such kind of things again. Yeah, it's very disturbing story. It's very, very sad story, absolutely. Na tukianza ende hivyo 2027 tutarudi mahali kama hapo. We can pray day and night. We should not go back to that. Hata heri tuachilie iende. Hata heri uachilie hiyo kitu iende, but no one should touch anyone's home or anyone's father, anyone's mother, anyone's children in the name of power. See you in the next.